Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile hali ilivyo kisiasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe kanda hii, na karibu. Kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ambayo inatuundia picha halisi ikiwa ni ukweli Wakenya wamesalitiwa na hakutakuwa na mtu wa kuwapigania katika siku zijazo, haswa katika siasa za humu nchini. Inadaiwa kwamba Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper humu nchini anadaiwa kuonekana na Rais William Ruto Ikulu na kupigwa picha. Nitakueleza kwa kina, lakini naomba kushukuru na kusema asante, asante tena asante kwa wale ambao mumesubscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kwa wale ambao mnaendelea na kuzidi kutufuatilia kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine awaanzie na awabariki maishani mwenu. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, sikulazimishi, ila tu ninaomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili wengi wakaweze kujua yale ambayo yanaendelea humu nchini. Na usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up. Asante, barikiwa na karibu. Kuna mwanasiasa kutoka kaunti ile ya Meru na ni mwanaharakati, anasema ya kwamba anadai Kalonzo Musyoka alionekana akiwa Ikulu kwa mazungumzo na Rais William Ruto. Tumsikize, anaitwa Mike Makarina.
Kalonzo, Kalonzo. Nataka kuchekelea watu wa Mount Kenya. Nyinyi msilale kilasi. Kalonzo usiku kako huko. Kako huko mimi ni ukitaka niwaonyeshe kwa picha juzi nilimchukua. Hataki kuonekana kwa picha. Kalonzo ana mbageni. Akirudi huko anadanganya huyu wetu. Huyu wetu naye Gachagua si mbaya. Makosa hajui kupimia mdomo. Kwa Simba, Simba ionyezangu nyama pande ile iko na mafuta. Itakukula. Sasa yeye aliongea amekuliwa. Yule amebaki ni kijana anajua kunyenyekea. Huyu Kindiki. Nataka watu kwanza wa Mount Kenya West. Mumepata mtu anajua siri. Mnajipanga, mnaenda kwake kisiri pole pole. Mnamwambia tunataka hivi vile Kibaki alifanya. Mnanyenyekea, mnaenda kwake pole pole. Vile Uhuru amewafanyia kazi kama wamenyamaza. Wewe sionyesha Wakenya utajiri wetu. Sasa Gachagua yeye alisimama akatusi ndugu yake Uhuru. Wakenya wakajua hatuko pamoja.
Umesikia vile Makarina anadai kwamba aliwapiga picha wakati Kalonzo alikutana na Ruto usiku Ikulu, lakini sielewi yeye alikuwa wapi. Na katika kanda hii hata mimi siamini, but ikiwa ni ukweli nataka tuangazie mambo mawili haswa katika sekta ya siasa. Ikiwa Kalonzo Musyoka na Rais William Ruto wamekutana kwa mazungumzo, maana tuliona Raila Odinga akipokelewa Ikulu na Rais William Ruto baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuweka mitego kila mahali, kuweka mitego, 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 lakini haikumunanza, akaingia kule wakawa na mazungumzo na Rais William Ruto. Punde si punde tuliona Ruto akienda Ichaweri katika eneo bunge wakilishi la Gatundu, kaunti ya Kiambu, wakikutana na aliyekuwa rais ambaye ni Uhuru Kenyatta baada ya akuwa na tofauti za kisiasa kuanzia mwaka ule wa 2022. Na sasa ni Kalonzo. Ikiwa Kalonzo walikutana na Rais William Ruto, Hii inamaanisha nini? Point number 1. Politicians are the same. Yaani wanasiasa hakuna tofauti ya kutofautisha wanasiasa, ni sawia tu. They are political cousins. Yaani ni mabinamu katika sekta ya siasa. Kwa sababu ikiwa Kalonzo, kwa sababu yeye amekuwa akimkosoa vikali Rais William Ruto kila wakati, kila Jumapili baada ya kwenda ibada kanisani, huwa wanahutubia wanahabari na kukosoa serikali haswa katika bima mpya ya afya ambayo iko na shida humu nchini vile inadaiwa. Amekuwa akizungumza mengi, mambo ya IEBC ni mengi, na amekuwa akiikosoa serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Ikiwa Kalonzo vile mwanasiasa huyu kutoka kaunti ile ya Meru Mike Makarina anadai, ni kumaanisha hakuna mwanasiasa ambaye ako tofauti kwa huyu kwa mwingine. Kwa sababu vile nimeona kwa mtazamo wangu, Kenyans are going to fight for themselves. Yaani Wakenya sasa imefika wakati ikiwa ni ukweli waende waanze kujipigania wao wenyewe, wasije wakaweka matumaini kwamba kuna mwanasiasa fulani ambaye anaenda kuwapigania, kwa sababu usaliti hii si mara ya kwanza kuona usaliti katika sekta ya siasa humu nchini. Ingawa ndio ni amani tunaleta ndio, lakini ikiwa wewe ni Mkenya, amka asubuhi na mapema, fanya kazi yako, lisha familia, songa mbele na Kenya isonge mbele pamoja. Vile kunaonekana mambo kama ni hivyo, itakuwa ni usaliti mkubwa, kwa sababu sioni maana niliona vijana wa Gen Z baadhi yao wakisema ya kwamba sasa imefika wakati Kalonzo Musyoka anastahili kupigwa jeki haswa kuwania kiti cha urais. Nimeona wengi wakisema aliyekuwa waziri wa Wizara ya Usalama wa Ndani katika serikali ya Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i, naye aungwe mkono ili kuwania kiti cha urais, lakini naye haonekani. Sijui kama ataonekana awanie kiti cha urais, lakini vile nimeona ikiwa siasa itaendelea kuwa vile tumeanza kuishuhudia mapema, huenda Wakenya watajitahidi pakubwa na kujipigania wao wenyewe. Maana nafahamishwa kwamba kulingana na gazeti la Taifa Leo, inasemekana kwamba wakati Ruto alikutana na Uhuru Kenyatta, Ruto aliweza kumkabidhi Uhuru Kenyatta mbuzi 12. Na inasemekana kwamba katika jamii ile ya Wakikuyu mbuzi ziko na umuhimu ama wako na umuhimu mkubwa haswa katika jamii ile. Ni ishara tosha, ni heshima kwa jamii ile, wakati mbuzi 12 waliweza kupelekwa kwa familia ya Uhuru Kenyatta ili kuleta uwiano na umoja na kusamehana kisiasa. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kufahamisha yale ambayo yanaendelea ya kisiasa humu nchini. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kwa unyenyekevu kaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Naomba pia ukaweza kusambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a thumbs up, ukipenda a like, ili tuendelee kusonga mbele katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo itafuata next. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.